Wewe punda mwenye mimba, taa nyekundu, unavusha kiuno chako tukugonge au?
Kwenda bwana wewe kwa gari la mkopo.
Alinikopea baba yako. Ndala zimekuisha katikati kwa kutembea juu ya ukahaba na ukahaba bila kulipwa vizuri ulivyokuwa wa moto. Utamaliza ndala sana kwa kutafuta gari ambalo sio la mkopo. Upo nyonyo. Vikwazo vingi. Na waizangu interview kwa kuanzia wiki ijayo, watakiwa nianze kusambaza roho za watu angani. Eti gari la mkopo. Namwambia pilot gari la mkopo. Yaani nimeukaili sura mbwa wewe, nipate kazi uje ndo safari yako ya kwanza na kushushia angani. Ushukie viwanja vya juu ya milima huko, pasua hiyo miemko yako. Shenzi kabisa, yani bora usingeongelea gari langu. Yaani umenikatia mudi kabisa. Yaani isingekuwa interview leo nilikuwa na kusaga saga, shenzi kabisa. Jamani, nipo kwenye foleni, suti na ngaa hivi, hamnioni? Ibili za asubuhi. Sijanywa chai wala kunywa maji. Bili gani unayotaka wewe kunipa? Au umenifananisha? Yaani hapo ibili yako habari ya asubuhi. Ah, kumbe Mjaluo. Sasa mbona kufunga mdomo nikiambiwa bosi nakubali? Mbona unapenda sana kuongea? Simaji wewe, kwa mimi hutaki niongee? Basi ongea. Umekuja kufinya interview? Sio kufinya, kufanya. Jibu ni moja, umekuja ujaja? Umekuja ndio, wewe huoni. Nifuate. Boss, piloti nyingine hii hapa. Ikija nyingine taleta yeye. Habari ya asubuhi. Nimekusalimia.
Kijana, wewe ni pilot. Wateja wako wengi wazungu. Habari ya asubuhi utamwambia Muitaliano au Mgiriki. Sema good morning.
Good morning.
Paka ufundishwe. Sasa anyway, tunaenda kuanza interview. Mimi ndo nataka pilot. Nimenunua ndege inabeba abiria 20 tu. Na wote ni business class. Na wateja wangu wote wana book online. Wanaokuja ofisini wengi watalii. Na jeti yangu ni ya bei sana. Haitakiwi ipate dereva mwenye wengi. Uzoefu wako wewe ni upi?
Nimefanya kazi kampuni mbili, hii ya tatu. Nimefanikiwa kupata ajali 4 kati ya 6. Maana mi target yangu nilisema nikipata ajali 6 na staafu. Kwa hiyo kama nitapatia kwenye hii kampuni yako basi nitastaafu hapa hapa.
Kwa hiyo idadi ya kupata ajali ni nyingi kuliko kufikisha watu salama. We ajali 4 ndege unaendeshea chini. Sasa mi kazi sikupi, utanaribia ndege. Haya, tufanye nimekupa kazi. Na usafiri gani?
Nina fan cargo.
Yaani aina ya gari Fan Cargo ndo unayo?
Ndio.
Cho. Sasa ile gari au showcase, yaani maskini bwana. Gari linaanzia chini milioni 40 kuendelea. Fan Cargo mimi nauza, nilikuwa nauza magari 2019 kabla ya yadi yangu sijampa mtoto wangu, kwa sababu nilimpa mtoto wangu yadi baada ya kuwa Tanzania 1. Nilikuwa nauza, ukinunua V8 moja nakupa EST for free. Ukichukua Benz nakupa Vitz for free. Ukichukua EST mbili nakupa Fan Cargo moja for free. Yaani wewe bado unatembelea tugari twa ofa rubani mzima.
Ndugu yangu, nimekuja kuomba kazi, sikuja upige skani maisha yangu. Kama nimekosa niambie, kama nimepata niambie. Usinitoe mishipa ya shingo kuongea kumbe kazi hakuna. Mbona mpaka shedo mbuzi?
Masikini amesha panichi. Una familia?
Ipo kiunoni.
Hapa hatuwezi kukupa kazi kama hujaoa. Ukikimbia na ndege nitakupata wapi?
Kimbie nao niipeleke wapi? Natembea na mafuta ya mwaka, niipeleke sahani nyingine. Kama nimekosa kazi niambie niondoke. Wengine tuna hasira za karibu, si nikavunja vunja vitu.
Vunje vitu sho. Umekula? Yaani masikini bwana. Macho tu yanaonesha huna nguvu hata kubeba maisha yako. Utaweza kuvunja vitu. Unajua mimi ni nani? Mimi nina uwezo wa kupiga risasi, nikakushoot, nikakupiga picha, nikamwambia polisi nimeua huyu kijana, alikuwa ananisumbua. Wakakufuata wakupelekea ndugu zako wakazike. Mimi mpaka nimemshoot mtu, kanikosea sana. Ila kwa sasa siwezi poteza magazini. Mwili wako nitaularua bure, mwili wa kimaskini ambao hauna lishe. Ujue mwili wa kimaskini ambao hauna lishe ni sawa na mnazi katikati ya uwanja wenye upepo.
Kama ukipata dereva labda awe kipofu.
Kwa hiyo na wewe uliyekuja kuomba kazi ni kipofu.
Hakuna kazi hapa, endesha mwenyewe ndege yako.
Kijana,
Sijuzi.
we kijana.
Yani hivi jam sitembei. Pumbavu, magari mengi mmetuma mnunue magari marundike barabarani.
Kaka wewe ni taxi?
Mama yangu akuzaa taxi, tumesalimiana.
Eh, basi.
Umeolewa?
Naanzaje?
Je, mpenzi? Shepu imeingia ndani, itoe nje, watakuja. Mimi mwenyewe ningesimama. Upo kama mkuki umesimama pembeni ya barabara, itia mbali, sogeza mwili huko. Umepewa dharau, kanyimwa shepu, usalimii watu, una gari. Wewe mdangaji mpya barabarani eti. Leo shepu kama nati ya kichawi. Toka, sogea huko.
Na mwendo mdogo.
Labda wakati una request uli request kobe.
Someone is waiting for me. Na wewe waendesha kituuru kama waenda kwako.
Dada samahani, sina kitururu. Usinitafute ya mdomoni leo sijapiga mswaki. Ungetaka madereva taxi vishandu wapo. Milango wameng'oa, wanaendesha miguu nje, ndala zinaning'inia kama amekanyaga kinyesi. Safari yako ikifika hujachubuka na Mungu wako. Kwa hiyo tuliza kilanga ufike unakoenda, kila mmoja na kazi yake. Wewe kazi yako ni kushangaa barabara, mimi kazi yangu ni kufikisha hiyo kichwa, hiyo roho yenye kielele kwake.
Hello, hello babe.
Yes darling, where are you?
I'm on my way na taxi yenye nimepanda iko na mwendo mdogo, namwambia driver ongeze, anaambia habari za mafi.
I want to talk with you.
He listen to you. Anakusikia.
Habari kaka.
Salama.
Yaani sasa hivi mko wapi?
Barabarani.
Yaani mmefika wapi?
Tunakaribia mataa ya Ubungo.
Mbona mpo mbali sana?
Tulipitia njia ya mbinguni.
Mmepita njia ya mbinguni?
Eh, ndio.
Ah, hebu nisikilize brother. Mimi maana yangu ni kwamba mbona mmetumia muda mrefu sana wakati kaniambia katoka muda.
Sasa ka request nikafika nikamchukua. Nitaka nifike nimchukue ndo request akiwa njiani. Barabarani kuna gari langu peke yangu. Hizo jamu hamzionage hata kwenye mahabari huko. Taa zote hizo za barabarani nipite kwenye nyaya za umeme mimi naendesha SGR. Kaka samahani, kama alikudanganya ka request tofauti na muda aliyokuambia gombana yeye, sio mimi. Ungekuwa na haraka ungemfuata.
Ah, hebu.
Hebu baby fika kwanza. Tutaongea huko huko. Deva mwenyewe inaonekana kichwa chake kibovu.
Nikimfikisha mpenzi wako mnipeleke gereji wakanitengeneze.
Baby tuongee huko huko.
Na mbona uko na majibu machafu hivyo?
Yafue muda unao.
Kama kazi ya taxi imekushinda pia kijana wako.
Siwezi kupea kijana wangu, mimi sio pididi. Wakupeana naye ni wewe, nikupe mimba moja hiyo, ukizaa mtoto ndo tutampeana vya kumpeana unachotaka tumpeane.
Gayo Igoro. Na uko na bibi.
Hata hapa ninazo bibi mbili na babu yao mmoja. Wataka nikuoneshe upofuke, ukutane na utupu wa kushangaza, utupu unanta. Maswali mengi kama daktari wa moyo. Tuliza taifa hilo, upo ugenini, ila mdomo sasa. Wakati unavuka huko mpaka askari hakuona hicho kielele chako. Yaani umevusha kielele kutoka Kenya mpaka hukuja kunidadisi au umetumwa kwangu? Hebu usiniongeleshe, usinikaushe maji yako imekuwa ngumu sana kwa kweli.
Na usiongee na mimi hivyo, usinishautie.
Na kushautia pumbavu. Usinipangie, unipangie kwenye gari langu.
Yaani unanitusi. Akiniombe msamaha.
Siombi hata uje na vifaru 50.
Okay? Wait. Let me show you something.
A few moments later.
Kwa Kenya naombeni msamaha. Mimi mwenyewe ni binadamu. Kama nyinyi naomba msamaha, naomba dada, naomba dada, naomba dada hapo, naomba na taifa lenu wote kwa ujumla. Nikiingia kwenye siku zangu ndo huwa nakuaga hivi vile. Asanteni sana, sirudi na kazi naacha.